Ni kauli ya mwanasiasa mmoja, comrade, amesema Mungu hakuniandikia kuwa rais. Kauli hii imenifanya izunguruke sana kichwani kwangu na kuweza kusema haya nitakayoyasema leo. Mungu hakutaka uwe rais. Mungu hakutaka uwe waziri. Mungu hakutaka uwe, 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 uwe. Tafsiri yake, unaweza ukatafuta kitu kwa jitihada na maarifa, lakini ukakata tamaa kwa kutopata kitu hicho na hatimaye ukasema Mungu hakutaka niwe mtu fulani. Inawezekana kweli Mungu hakutaka uwe rais, lakini kauli hii kwa watu wenye upeo mkubwa si kauli nzuri. Kwa mfano, abiria wanaotakiwa kwenda Zanzibar wanatakiwa waingie kwenye boti labda 50. Ukazidisha 500, chombo kile kikazidiwa uzito kikazama. Usije ukasema Mungu hakutaka usifike Zanzibar. Kiimani tunaamini kila jambo linafanyika kwa uwezo wa Mungu, ni imani zetu. Lakini lazima tutenganishe taaluma na imani, ni vitu viwili tofauti. Nimeona vijana wengi sana, na mimi naomba nieleweke, mimi sio mwanasiasa na sifungamani na chama chochote, isipokuwa nikimwona mwanasiasa mnafiki sioni haya kumwita msaliti, kwa sababu ni mtazamo wangu juu yake kutokana na kauli mbiu zake, kutokana na tabia zake. Lakini tumetoa elimu ipi kwa vijana wetu? Vijana wanalalamika kazi hawana, vijana wanalalamika hawana la kufanya, na mtu analalamika ana degree. Mtu wa darasa la 7 asemeje? Analalamika ana master, analalamika profesa. Tukisema Mungu hajatujalia kupata kazi kama alivyosema yule comrade, Mungu hajamjalia kuwa rais, tuwe makini kwa kile tunachofanya. Naamini pasipo shaka yote Mungu hakitaka jambo fulani huwa linaweza kuwa, lakini tutenganishe taaluma na elimu, au taaluma na imani, ni vitu viwili tofauti. Kama unaongea katika masuala ya imani, hiyo ni njia nyingine, lakini kama unaongea katika masuala ya elimu, ni swala haliwezekani. Kwa mfano, ndege inapotaka kuruka lazima ifanyike maandalizi fulani, na rubani anajua kabisa nitaruka futi 20,000 usawa wa bahari, tutakimbia spidi fulani. Akipunguza hata sentimita 2, ndege haitoruka, itaanguka, kwa sababu hakuheshimu kanuni. Unaweza usiwe makini ya kufika, unaweza usifanikiwi kwa kutokuwa makini, kwa kupanga mikakati vizuri, kupanga hoja, yani kutengeneza kile kitu vizuri unachokitaka, baadaye ukalalamika ukasema Mungu hakutaka. Nimeanza na kauli hii kujaribu kuwakumbusha. Kuna watu wengi wanajifariji, kuna watu wengi hawana uwezo, kuna watu wengi hawana elimu ya kutosha kujikwamua pale alipo na kwenda mbele zaidi. Naye huyu anaweza akajifariji msikitini au kanisani, Mungu hakutaka wewe kuwa hivyo. Inawezekana kweli Mungu hakutaka, lakini nakukumbusha, lazima utenganishe kanuni na imani, au elimu na imani, ni vitu viwili tofauti. Nimeona watu wengi sana wanachanganya vitu viwili tofauti, vitu viwili hivi na kuviweka pamoja. Na hii inawafanya watu kujifariji pasipokuwa na sababu yote na kupoteza muda mwingi katika safari ya maisha. Kwa mfano, sisi tumeamua kutafakari kwa kina, tukapata jawabu la kutengeneza chai, tukaipa jina Charming Tea. Lakini muda wote huo tulikuwa hatukutafakari Hatungeweza kujifariji kusema Mungu hakutaka tubuni chai. Inawezekana ukasema wakati umefika, ndio maana nimepata wazo la kubuni chai. Hii ni imani. Tunawachanganya vijana katika harakati za ubunifu, ndio maana vijana wengi wavivu wa kufikiri na wanashindwa kufikia katika malengo na wanakaa kila kukicha kulaumu. Ninaamini angesema mwanasiasa, kutokana na changamoto, kutokana na vigezo na kadhalika, imekuwa ngumu mimi kutimiza ndoto yangu ya kuwa sehemu fulani. Hii inawezekana katika kila sekta. Changamoto za kifamilia, changamoto za taasisi, changamoto za kampuni, changamoto ya kazi zozote zile zinaweza zikawa ni moja ya kushindwa kufika katika safari unaotaka kwenda kutokana na kushindwa kuzitatua changamoto zile. Leo nimepata message moja imeniumiza sana. Tulikuwa tunazungumza na dada mmoja Morogoro. Yeye ni mwathirika wa virus ya UKIMWI. Alikuwa anatumia dawa fulani ambayo si ningependa kuzitaja. Zimemletea tabu, wamembadilishia, zimemletea tabu, akanitafuta. Nikamwambia basi hebu jitafakari upya tuone tunasaidianaje. Haikupita siku 4, leo nikaona hakunitafuta, nikamtafuta mumewe, ananiambia bwana mke wangu alifariki. Tatizo ni nini? Tatizo changamoto. Alishindwa kukabiliana na changamoto kutokana na hali duni ya kipato chake. Imekuwa ni moja ya sababu ya kukatisha safari ya maisha yake na kutotimiza lengo lake kutokana na hali duni ya maisha ya baadhi ya watu. Huwezi kusema Mungu amepanga mimi ninywe maji machafu. Madhara yanayotokana na mikono yetu ni moja ya sababu ya kufikia katika lengo tunalokusudia. Kwa hiyo nimeanza na utangulizi huu, tusijifariji, tuelezane, tuelimishane, tukosoane. Lakini tukijifariji tunaendelea kuwadumaza watu, wanazidi kudumaa, wanashindwa kutanua wigo wa fikra na kuweza kupiga hatua katika safari ya maisha yao. Nilikuwa napenda kuzungumza na rafiki yangu, mtoto wangu mmoja ambao mimi na yeye tuna kama urafiki fulani. Nikamwambia mtaji wa bi mkubwa kwangu ulikuwa ni mdogo sana. Mama yangu mimi alikuwa anauza sambusa. Na mimi nilikuwa nikiuza sambusa. Na mimi najua kukunja sambusa vizuri kwa sababu mama yangu mtaji aliokuwa anatulea sisi wanaye ni wa kuuza sambusa. Mama si angefikiri njia pekee ya kuwalisha sisi, ya kutulisha sisi ni kile kitu kidogo, kilo 1 ya unga ngano na kilo 1 ya nyama, kutengeneza sambusa za nyama, tuziuze tupate faida ndogo iweze kutusaidia. Siangetumia akili hiyo, angepata wakati mgumu sana wa kutulea. Lakini mimi si ningekaa nikatafakari, nikabuni njia ipi nzuri inayoweza ikanisaidia na kusaidia watu wengine, huenda na mimi ningekuwa katika mazingira ambayo sio rafiki. Ningeendelea kujifariji Mungu hajataka. Pasipo shaka mimi ni Muislamu, naamini Mungu kila kitu amekiweka katika mipangilio yake, yani mipango madhubuti. Unaweza mtu wa imani ukashindwa kunielewa vizuri, lakini kama utafikiri kwa kina utanielewa. Ninachozungumza, madhumuni ya mazungumzo yangu, tuache kujifariji. Huwezi kuchukua nguo ukaifua vizuri kwa sababu unasali rakaa 5, ukaienda kuiweka chini ya uvungu ukasema itakauka kwa sababu unasali vipindi 5. Haiwezekani. Utakuwa umekiuka kanuni za utaratibu wa kuandaa nguo na kuweka nguo katika sehemu inayohusika. Akitokea mtu asiosali rakaa 5 akafua nguo kisha akakamua vizuri akaanika juani, nguo yake itakauka, yako itaoza. Kwa hiyo tumeshindwa kutoa elimu bora Yenye kuwafanya vijana watumie elimu hiyo kujinasua wao na kuwanasua wengine. Tunakuja na lugha za ubabaishaji na lugha za kisiasa ambazo hazina kichwa wala miguu, na muda unakwenda. Leo tuna takriban miaka 50 na kitu ya uhuru. Nifahamike, mimi sio mwanasiasa wala sifungamani na siasa. Tr Msigwa ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9, na hapa katikati tena tumemuomba Mwenyezi Mungu ametujalia, na mimi nitumie lugha hiyo, tumeweza kutengeneza dawa ambayo chai ambayo itawasaidia watu walioathirika na virusi vinaitwa UKIMWI, kuwa na chai yao maalum ambayo itakuwa na msaada katika mwili wao. Akiunganisha msaada wa dawa na msaada wa chai, atapiga hatua katika kuimarisha afya yake na kupambana na changamoto katika safari ya maisha yake. Charming Tea. Mungu akipenda, Ijumaa tutamaliza. Baada ya hapo tutamkabidhi mtu naye aliendeshe gurudumu hilo na akabiliane na changamoto na azitatue changamoto hiyo, ili mradi chai hii iwe maarufu Tanzania na nje ya Tanzania, na iwe inaleta faida kwa watu ambao wameshindwa kubuni kitu. Na faida ya taaluma ya elimu ni kumnufaisha mtu mwingine asiyokuwa nayo. Kuwa na taaluma ambayo haikunufaishi wewe au jamii yako ni bora ya mjinga. Mjinga angefundishwa, angejua na angeweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo elimu yenye tija ni ile yenye taa, yenye faida kwa watu. Mazungumzo yangu ya leo ni kuwataka Watanzania wenzangu tusijifariji, tusipoteze muda wa kulalamika. Nimesema katika kipindi nilichofanya jana kijijini kwangu, unapokuwa na tabia ya kulalamika ni uvivu wa kufikiri. Inapokujia changamoto A, tafuta njia mbadala wa kutatua changamoto hiyo na kupiga hatua. Kumbuka, lazima kuna watu watakupinga pasipo shaka aina yoyote ile. Lazima watu watakupongeza pasipo shaka aina yoyote ile. Kuna watu watashangaa na kuna watu watakukimbia na kuna watu watakukimbilia. Katika safari ya maisha hiyo kitu ni lazima iwepo. Unaweza ukawa na mtu baadaye akawa adui yako, unaweza ukawa na adui yako baadaye akawa mwema kwako, na maisha mengine yakaendelea. Tatizo la ajira ni tatizo pana katika nchi za Afrika na nchi za Ulaya, lakini ni lazima kuwaandaa vijana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Zanzibar pale, anasomesha vizuri sana, ana shule, sijui kama sasa hivi bado ipo shule ile au imeshafungwa, siwezi kujua, au kastafu au vipi, lakini alikuwa na shule. Siku moja nikamwambia, anatoka kijana hapa, anamaliza darasa la 7, anamaliza form 4, anamaliza form 6. Kwa nini kijana huyu muda huu wa darasa la kwanza, la pili, hamsomi kipaji chake, mkamwendeleza kupitia kipaji chake? Kwa mfano, mkaanzisha hata ufundi wa kutengeneza viti au ufundi wa magari. Muda fulani anakuwa darasani, muda fulani anakuwa garage, au muda fulani anakuwa kwenye ufundi, au muda fulani anakuwa kwenye kutengeneza vinyago vya sanaa au kadhalika. Anapobahatika kumaliza la saba ikashindikana kuendelea, tayari kichwani kwake ana kitu anachokijua kinachoweza kumwingizia hata shilingi 200 ili kumsaidia na kumfanya asiwe mlalamikaji katika taifa, kuliko kumsubiri mtu atoke darasa la kwanza aende form 4, aende form 6, ndio aende VETA akasomea ufundi au nini. Tukawa tunashauriana, namueleza yule tajiri rafiki yangu Zanzibar pale, na najaribu kumwambia hili ni jambo zuri sana, lakini unaweza ukamwandaa mtu mpaka form 6 mpaka anamaliza chuo kikuu, kama hakuajiriwa bado atakuwa ni mzigo kwako na ni mzigo kwa taifa. Baadaye ndo mnaingia kwenye marumbano ya kisiasa kwa sababu mmetengeneza bomu ambalo kila mmoja anajaribu kulitengeneza katika mazingira yake lisije likamlipukia katika ubazi wake. Mimi Tr Msigwa namshukuru Mungu sana kwa kuwezesha kutengeneza dawa yenye uwezo mzuri wa kupambana na virusi. Kuna watu wananikubali, Na kuna watu wananipinga. Pasipo shaka aina yoyote ile, sina mawazo ya kuwafurahia wanaonipenda wala kuwafurahia wanaonichukia. Naheshimu ni mawazo yao, na mimi nina haki ya kuheshimu mawazo hayo na kuendelea na kazi yangu, kwa sababu najua nilipotoka na nilipo, najua wapi natakiwa kwenda. Lazima katika safari hii ninayokwenda nayo, lazima niwe makini, niangalie yupi adui, yupi mwema, niepukane na adui kivipi, nikae vipi na mwema, niweze kufikia katika lengo ninalolitaka. Nikipoteza muda kwa kufikiria hawa wanaosema nje, si ningewaza leo kubuni chai. Nimeangalia kwenye Google, hakuna mtu aliwahi kugundua chai ya HIV ambayo itawasaidia watu HIV katika upande wa Tanzania. Tumegundua chai moja tu, lakini nasaidia watu wengine katika maradhi mengine. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuamini kumbe kukaa na kutafakari ni ibada kubwa. Na moja ya tafakari hiyo ndiyo leo imeleta Charming Tea, ambayo itakuwa ni msaada mkubwa. Kwa hiyo akitumia 4A9, akitumia na chai hiyo, ni sawasawa sasa na kuwa na askari wawili katika vita, askari wa ardhini na askari wa anga. Mafanikio unayopata kwenye 4A9, mafanikio utakuja kuyapata kwenye chai ni tija kubwa sana katika safari ya kuimarisha afya yako. Ndio hapa ninapotaka kuwashawishi vijana wa Kitanzania tusipoteze muda mwingi wa kulalamika. Tupoteze muda mwingi wa kujifunza namna gani tunakabiliana na changamoto za matatizo yanayotukabili katika swala la uchumi. Hii itatusaidia zaidi kuweza kujua tunatokaje hapa kwenye pipa la grease. Kila unaposhika hakuna namna ya kujinasua. Kama tutatafakari kwa kina, tukapata tija ya tafakari hizo, tukakusanya na wenzetu ambao wameshindwa uwezo wa kutafakari na kujinasua, kwa pamoja tutajenga taifa moja na bora, na tutatoka tuliopokuwa na tutapiga hatua na tunaweza kuwasaidia watu. Kikubwa ni kuheshimu ndoto yako, kuithamini ndoto yako, kuwa na mwiko. Kitu fulani sitakiwi kufanya, heshimu hilo, usifanye. Kitu fulani natakiwa kufanya, fanya kwa wakati. Usipoteze wakati kuandika maneno ya usutwa, kuandika maneno yasiyokuhusu. Imamu wangu aliwahi kuniambia, sio kila neno ni lako. Nami niwaambie Watanzania na wasiokuwa Tanzania, kwa sababu nasikilizwa na watu wengi sana na nchi nyingi sana, sio kila neno ni lako. Na sio kila anayekupiga vita na wewe umpige vita. Ndio upeo wake ulipofikia. Sisi tunakutana na changamoto kubwa sana kwa kusema tunajitahidi kutafuta njia pekee ya kuupoteza mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Tafsiri yake tulete faraja na tija katika mazingira na maisha ya mtu aliyokata tamaa baada ya kuambiwa wewe ni positive. Ni mtazamo wetu, ni imani yetu, ni jitihada zetu. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafikia katika malengo tunayotaka. Na tumeona tija na tunaona kwa dhati kabisa faida ya kufikiri, faida ya kutengeneza kitu ambacho kinasaidia Watanzania wenzangu, Wakenya wenzangu, Waganda na kadhalika. Leo nilikuwa naongea na dada kutoka Kenya. Ananiambia, TR Msigwa, nisaidie afya yangu iimarike. Halikadhalika na mikoa mingi na nchi nyingi. Kwa sababu tulifikiri kwa kina, tukamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kile tulichokipata baada ya kutafakari kiwe ni msaada kwa watu wengi barani Afrika. Ndio maana leo tunaona kila kukicha marafiki wanaongezeka kila kona, na tunaamini Mwaka huu kwa mujibu wa imani nyingine, tunataka tusogee karibu kwa watu wengi. Inawezekana sasa huna shida na jambo hilo, lakini baadaye unaweza kawa na shida ya jambo hilo, au ndugu yako baadaye anaweza kawa na shida na jambo hilo. Ni vyema ukajua, baadaye unaweza ukanufaika na hicho ulichokijua. Ndio maana tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuendelee kupanua wigo kwa upana zaidi, tuweze kuwafikia walio wengi, tuweze kuwajulisha walio wengi namna gani tumeweza kutengeneza dawa yenye uwezo mzuri wa kuimarisha afya na kutatua matatizo mengi katika mwili wa mwanadamu. Namna gani tumetengeneza chai, sio chai kwa maana ya chai tu, chai yenye tija katika mwili wa mwanadamu, hasa watu wenye virusi, watu wenye mafua, watu wenye matatizo ambayo tutauanisha kwenye chai ile pale, wanaweza wakatumia, na mtu kuitumia ni kuendelea kuongeza joto na kuifanya damu kuwa nyepesi katika mwili na mambo mengine yakaendelea. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kusema, kwa nini tusitafute njia rahisi ya kupita? Kama kuna watu wanaweza wakafanya upasuaji wa moyo takriban masaa 5 mpaka 7, kwa nini tusitafute njia rahisi ya kutumia dawa kwenye uji na moyo ukatulia na maisha yakaendelea? Inawezekana. Tusibani fikra kwenye box, tupanue wigo wa fikra zetu kwa faida ya taifa letu. Tutajidanganya na tutaendelea kuwa watumwa kama tukiamini tutaishi kwa ndoto za Wajapani, kwa ndoto za Wachina, kwa kujengewa kila kitu na watoto wa wenzetu. Bado hatujawa huru. Tutakuwa huru kiakili pale tutakapoona tunajenga kila kitu, tunafanya kila kitu ndani ya taifa letu bila kutegemea kwa asilimia kubwa misaada kutoka nje ya taifa letu. Sidhani tokea changamoto ya korona ingie, Amerika imekuja kuomba msaada Tanzania, au Amerika imeenda kuomba msaada Burundi, au China imekuja kuomba msaada Tanzania. Kwa nini Mtanzania, kwa nini Mkenya, kwa nini Mganda unakwenda kuomba msaada Marekani? Kwa nini wao wameendelea, kwa nini wewe kuendelea? Tutafakari kwa kina, pasipo shaka aina yote ile. Faida ya kutafakari kwa kina na kumweka Mungu mbele ni jawabu tosha katika safari ya maisha. Ndiyo maana sina shaka uje saa 8, uje saa 9, huna namna ya kutengeneza hoja madhubuti kwa nini virusi visiondoki kwenye damu. Huna, kwa sababu tulitafakari kwa kina na tukafikia mbali. Hatuna shaka wakati ukifika ambao si tunaamini ndio wakati huo, tutaingia kwenye TV, tutaingia kwenye kila kona. Lengo ni kuwajulisha Watanzania kwenye kila kona wajue kuna 4A9 inafanya kazi 1, 2, 3 kwenye kila kona. Naamini kwa dua na baraka za watu na kwa uwezo wa Mungu tutafikia dhamira tunayohitaji au tunayoitaka. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.